Bwana Yesu apewe sifa. Kuna urejesho siku ya leo, kuna urejesho dada. Umelia miaka mingi, maisha yako ilikuwa ya machozi, hujawahi ona amani, ndani maisha yako ni mateso. Watu walifikiria watakushika mkono, watoto walikukuja ndani ya safari, watu walisikia watakusaidia, watoto walikukejeli, lakini Mungu anasema licha ya hiyo milio yote, licha ya mateso yote, kuna urejesho, kuna urejesho, kuna urejesho ndani ya boma lenu. Boma lenu linahangaika, boma lenu linadharauliwa, boma lenu limetukanwa, boma lenu limesukumwa, limekana vifungo. Wanasema Mungu atatoka hapa, wanasema Mungu atatoka katika boma hili, lakini jioni ya leo neno la Bwana linasimama. Mungu anazungumza juu ya watoto wake, Mungu anazungumza juu ya Israeli, anaanza kunena kwa hizi mioyo, anaanza kunena kwa maisha yako, anasema kuna urejesho. Wale wajajenga wanaenda kujenga, wale wana ndoa wanapata ndoa, wale wana mali wanapata mali, wale wana watoto wanapata watoto, kwa sababu kuna urejesho. Haijalishi miaka ngapi umelia, haijalishi umeteseka miaka ngapi, Mungu amesimama kama mtetezi. Mungu akinena amenena, amenena juu ya Wagalilaya, amenena juu ya ibada hii, ananena juu ya boma lako, ananena juu ya maisha yako, anasema kuna urejesho, kuna urejesho maisha tena, kuna urejesho uzima tena, hata kama walienda kwa waganga, hata kama walienda kwa wachawi, hata kama madhabahu ni mazito, lakini Mungu akisema amesimama, anasema amesimama kutetea maisha yako, amesimama kutetea ndoa yako, amesimama kutetea biashara yako, amesimama kutetea kazi yako, amesimama kutetea watoto wako. Wewe ambaye hukusoma, watoto wanaenda kusoma. Wewe ambaye hukujenga, watoto wanaenda kujenga. Wewe ambaye hupona maisha, watoto wanaenda kupona maisha. Maana Mungu amesimama, amesimama na urejesho, amesimama na urejesho ndani ya Wagalilaya, amesimama na urejesho ndani ya boma lenu. Boma lilijaa vifungo, lilijaa madharau, hakuna mtu alitoka ndani. Wewe unakuwa wa kwanza kwa sababu kuna neema, kuna neema ya Mwenyezi Mungu imesimama juu yako, kuna neema ya Mwenyezi Mungu imesimama juu yako. Mungu anaenda kukuinua, Mungu anaenda kusimamisha, Mungu anaenda kupatia jina, Mungu anaenda kukuinua ndani ya madharau, Mungu anakuinua ndani ya kukukiwa, Mungu anakuinua ndani ya kutengwa, Mungu anakuinua ndani ya kukataliwa, Mungu anakuinua, anakupa kibali, unapokea kibali. Oh, jioni ya leo unapokea kibali. Oh, jioni ya leo unapokea kibali, unapokea kibali, kibali cha ndoa, kibali cha kazi, kibali cha biashara, kibali cha maisha, kibali cha maisha. Mungu anasimama na wewe. Sema haleluya. Mungu anakupa kibali. Neema ya Mungu inasimama juu yako. Mungu atakuacha ulie tena. Mungu atakuacha uhangaike tena. Mungu amenena, amenena. Mungu akisema si kama mwanadamu anayehoji maneno yake. Akisema utabarikiwa, utabarikiwa. Akisema utajenga, utajenga. Akisema utalea, utalea. Haijalishi miaka ni mingapi unajizaa, unaona una mtoto, hiyo tu kwa Mungu anaifungua. Mungu anaenda kusimama na wewe, anaenda kuaibisha maadui, anaenda kuaibisha waliokukataa. Maana Mungu amenena, miaka uliyopoteza, wakati uliolia, wakati uliopigwa, Mungu anasimama na wewe. Umeteseka miaka mingi, umeteseka miaka mingi, miaka zako zimeliwa, zimeliwa na maadui, zimeliwa na magonjwa, zimeliwa na umasikini, zimeliwa na kukataliwa, lakini jioni ya leo Mungu anasimama na wewe. Mungu anakutetea, Mungu anakusimamisha, anakupa jina tena, anakuinua tena, anakubariki tena. Sema haleluya. Oh, kuna neema usiku wa leo, kuna neema usiku wa leo. Mungu anaponya mtu mahali hapa, mtu ambaye analia muda mrefu, Mungu anaenda kumbadilisha. Mtu ameteseka muda mrefu, Mungu anaenda kumbadilisha. Ulikuwa katika familia ngumu, lakini neema ya Mungu inasimama. Unarudi nyumbani ukiwa na jina, unarudi kwenu ukiwa taa, watu watakuona tofauti. Boma lenu linapata heshima, boma lenu linapata sifa, kwa sababu Mungu anasimama na wewe. Simama kwa miguu zako, nataka tuombe wewe, nataka tuombe wewe. Na neema ya Mungu imesimama. Mungu wangu akutetee, Mungu akutetee, nalia usiku na mchana. Mungu wangu akutetee, Mungu wangu asimame na wewe. Machozi imekuwa mengi ndani ya safari, hauna mtu akusaidia. Wacha Mungu akupe kibali, wacha Mungu akutetee usiku wa leo. Kwa wale ambao wanaenda kungojea, Mungu anaenda kusimama na wewe. Haijalishi unapitia maisha mangapi, haijalishi maisha mangapi umeitwa, lakini kuna kibali jioni ya leo, lakini kuna neema jioni ya leo. Neema ya Bwana inatosha, Inatosha, neema ya Bwana inatosha. Kuna urejesho ndani ya nyumba ya Baba, kuna urejesho ndani ya boma lenu, kuna urejesho, kuna urejesho, kuna urejesho. Nasema kuna urejesho. Mungu anaenda kurejesha, Mungu anaenda kukuinua tena, Mungu anaenda kusimamisha tena katika jina la Yesu.